Watoto wa Ubongo, huu ni muda wa kuilinda familia yako, jamii yako na kujilinda mwenyewe. Hiyo ndio maana ya utu, kuonyesha ubinadamu na jinsi tunavyowajali wengine na kufanya kazi kwa pamoja. Tunaweza kufanya nini ili kusaidia? Kama Baraka, Koba na Mwenda, tucheze na kaka na dada zetu na familia nyumbani tu. Kiduchu na Kolo wameamua kujifunza vitu vipya kwa pamoja. Unaweza kujifunza kipaji gani ukiwa nyumbani leo? Kweli mazoezi yanafanya uwe bora zaidi. Kwa nini usimuulize mtu mzima unayeishi naye akupe mazoezi ya kukuza akili ukiwa unaendelea na kazi zako za kila siku? Bibi Kibena na Kibena wamekubaliana kujifunza pamoja huku wakiendelea kubaki salama pamoja.
Well, she has a fever and headache.
Wote tunajaribu kubaki nyumbani ili tuwe salama.
So we gave her malaria medication and now she's better.
Sio wazazi wote wanaweza kubaki nyumbani muda wote. Amani na dada yake wanawakumbusha wazazi wao kuvaa barakoa wanapotoka nyumbani na kuhakikisha wanaepuka ukaribu kwa kila wanayekutana naye. Na mwisho wa kila siku ya kuwa salama, wakati wanafamilia wote wakiwa wako ndani salama, wasiliana na marafiki zako na ndugu zako kwa kuwapigia simu au kuandikia ujumbe.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!